Mwanahabari wetu Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu ya Milimani imebatilisha maagizo ya awali yaliyokuwa yamesitisha utekelezaji wa kitambulisho cha kibinafsi maarufu kama Maisha Namba. Katika uamuzi wake Jumatatu, mahakama ilisema kuwa serikali ilionyesha kuwa kusimamisha usajili wa wananchi kuna athari mbaya ya moja kwa moja kwa idadi kubwa ya watu. Utekelezaji huo ulisitishwa kusubiri matokeo ya ombi lililowasilishwa na shirika la Haki na Sheria Initiative dhidi ya serikali ya kitaifa. Mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa mambo ya ndani na wasajili wakuu wa vizazi, vifo na watu. Katika miezi ya hivi majuzi, Wakenya wamelalamikia kucheleweshwa kwa utoaji wa vitambulisho, hali ambayo imezidishwa na agizo la Mahakama Kuu kusitisha ugavi huo wa vitambulisho. Tukiachana na